Jambo mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha mwisho cha uchambuzi wa Biblia katika mwaka huu wa 2021. Nikiendelea kukuhimiza tuendelee kutazama kipindi cha Kungaliko Tumaini kinacholetwa kwetu na Mchungaji Mwakalonge kuanzia saa 12 hadi saa 2 jioni, ambacho kitaendelea mpaka tarehe mosi mwaka unaokuja. Kabla hatujaanza, hebu tuweze kupata ombi kutoka kwa mmoja wetu ambaye ni Ann Njoki.
Tuombe. Mungu wetu uishie juu, tunasema ni asanti kwa kutupa kipindi hiki. Tunakuomba uweze kunena nasi na uweze kunena na wana wako na utuongoze kwa yote, na katika Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amen. Asanti sana, tunaendelea kukukaribisha uweze kuwa pamoja nasi. Watakao kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, nikianzia upande ule, tuna Mchungaji Charles.
Asante sana. Karibu sana mtazamaji mpendwa, tuweze kuandamana pamoja katika kipindi hiki, kipindi nzuri cha uchambuzi wa Biblia. Mungu akubariki.
Asante sana Mchungaji Charles Nyamwega, na karibu na yeye ni Eric Onyancha, mwalimu wetu pia.
Asante mpenzi mtazamaji, mahala popote pale ulipo, karibu ili kwamba tunapojifundisha lesoni ya mwisho ya kitabu kile cha Deuteronomy.
Na aliyetuombea ni Ann Njoki, namkaribisha pia aweze kutusalimia.
Asante, nawakaribisha katika kipindi cha leo, karibuni.
Asante sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunakimaliza siku ya leo. Kumbuka tumekuwa tukiangalia kitabu hiki kulingana na ukweli wa sasa. Musa waliongoza pamoja na Yesu wana wa Israeli jangwani. Hili ni jambo ambalo limejitokeza wazi, kwa maana lile wingu lililotembea nao alikuwa ni Yesu. Na katika hayo yote tumeona ya kwamba makubwa yalitendeka na changamoto pia zilikuweko nyingi kabisa. Lakini hata hivyo, Musa akiwa kama mtu ambaye anajitokeza kabisa katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, ni vizuri tuelewe nyuma ya huyo Musa, katika yote aliyoyatenda na kuyafanya, kulikuweko na Mungu au Yesu. Na kwa hivyo nawakaribisha ili tuweze kwenda pamoja katika kitabu hiki. Na wakati huu tunapofikia mwisho, Mchungaji Charles Nyamwega wa kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, tunaona hatimaye Mungu anamuita Musa, na Biblia inaonyesha wazi alimuita kwa sababu kuna kitu alifanya. Ni kosa gani au ni dhambi gani aliyoifanya Musa ambayo inamfanya Mungu aseme hatafika katika ile nchi ya ahadi?
Kwa mtazamo wetu mara nyingi kama Wakristo ama wanadamu, kwa kweli ile kazi ambayo Musa alifanya na mambo aliyoyatenda kupitia kwa mkono wa Mungu, wakati mwingine tunashangaa na tunadhani ya kwamba pengine Mungu alimwadhibu sana, kwamba baada ya kutembea naye katika hiyo miaka yote, sasa anakuja kusema kwamba hutaweza kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu huku ni stahi, huku ni pa heshima mbele ya wana wa Israeli, baada ya kukuamuru ya kwamba ukazungumze na mwamba.
Aha, aha. Mhm. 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 Mhm.
Na ukweli ni kwamba kwa Musa kuweza kutongea na mwamba na kuupiga mwamba, akaweza kusimama na kusema kwamba ninyi waasi.
Mhm. Mhm.
Alisema kwa hasira. By the way, mchungaji, wakati mwingine hasira inaweza tufanya tukakosa mambo mengi mazuri.
Kumbuka huyu ndiye alikuwa mtu mnyenyekevu zaidi kuliko wote.
Hashawahi kuisha, mtu mnyenyekevu zaidi, lakini alishikwa na hasira, na tunaweza kubaliana naye kwa sababu kusema ukweli alivumilia, alijaribu.
Aha. Mhm.
Hata kama mtu ni mpole na mnyenyekevu, wakati mwingine hufika mwisho. Nafikiri alifika mwisho akakasirika na akaweza kuwa na hasira, akichukulia kana kwamba yeye ndiye ameongoza wana, akisahau ya kwamba alikuwa anaongoza kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Na mahali alikuwa amefika, hata baada ya kuambiwa aongee na mwamba, hangechukuliwa na hasira kutokana na kusukumwa na wana wa Israeli kiasi ya kwamba kukosa kumpa Mungu nafasi, kumpa heshima na kuonesha kwamba kana kwamba yeye ndiye. Sasa akachukua nafasi ya Mungu, akasema kwamba atawatokezea wana wa Israeli maji katika mwamba.
Ni jambo, unajua, tukikosa kumpa Mungu nafasi, kumpa heshima, kumpa utukufu kutokana na yale anayoyafanya, Mungu pia hushikwa na wivu. Yeye ndiye amefanya, lakini umpi. Hata wewe mchungaji, kuna mambo ambayo umefanya, alafu unakuta mtu anasema ya kwamba unajua kama si mimi, kama si mimi, na unakumbuka ya kwamba kwa kweli alifanya kwa uwezo wako.
Ni wewe, ni wewe, ndio.
Unaposimama katika nafasi ya Mungu, unaona kwamba hata Mungu aliona wivu, nimewaongoza, nimewatoa utumwani, nimewalisha jangwani, na hapa karibuni sana katika nchi ya ahadi. Musa, unataka kuonesha kwamba ni wewe umefanya hiyo. Na kwa sababu hiyo Musa akakosa kuingia katika nchi ya ahadi kwa kuwa hakumstahi Mungu, hakumpa Mungu utukufu, hakumpa Mungu heshima, kwamba yeye ndiye anayewapa maji wana wa Israeli, si yeye Musa.
Asante sana Eric.
Ndio mchungaji.
Jambo hili la Musa la kutomheshimu Mungu tunaweza sema ni ukosefu wa nini? Ni nini aliyokosa ukiangalia? Bana amefikia mahali badala ya kumtazama Mungu amesema tuwatolee maji, yani yeye na Haruni na wale walikuwa naongoza na wao.
Asante kwa hilo swali mchungaji. Ni kwamba alikosa nini? Hata kabla ya kufikia kusema alichokikosa, ni vyema tupate kuelewa kwamba huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Musa kwa njia ya kipekee sana alikuwa madai aliyoyatoa kwa njia ya kipekee sana, ningependa kuyaoanisha na kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 14 na aya yake ni ya 14. Ni madai ambayo mtumishi, labda mchungaji Omwega, kama utatusomea tutashukuru sana. Nasema kwamba shetani alitoa madai hayo kwa njia ya kipekee sana, labda ukisoma itakuwa ni salama.
Kitabu cha Isaya
Isaya 14:14 mtumishi.
sura ya 14 mstari wa 14, Biblia inasema wazi kwamba katika 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
14. Ndio. Asante, tusiendelee sana mtumishi. Ni kwamba hao ni madai ya shetani kwamba anataka kumfanana yule aliye juu ambaye ni nani? Ni Mungu. Kama mtumishi alivyotangulia kusema ni kwamba Musa akakosa kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu katika matendo ya ajabu ambayo Musa alikuwa anayatenda. Lakini swali mtumishi amepata kuuliza ama mchungaji Paul ameuliza ni je, ni kipi hichi kilichosababisha? Unaposoma kitabu kile cha Marko sura yake ni ya 9 na aya yake ni 23, unaona swala zima la imani. Kwa hivyo naamini kwamba mtumishi wa Mungu anayeitwa Musa alikosa imani. Unaposoma tena kitabu kile cha Waebrania sura yake ni ya 11 na aya yake ni ya 6, Biblia inasema kwamba pasipokuwa na imani haiwezekani ukampendeza Mwenyezi Mungu. Hasa ina maana kwamba Musa alikosa imani, alikosa faith kwa lugha ya Kiingereza, pamoja na nani? Na huyu Mungu wake.
Asante sana Mwalimu Ann. Inawezekana nasi pia katika nyakati hizi tuweze kuwa na hali hiyo ya kutomheshimu Mungu na kukosa imani, na inawezekanaje na huwa inajitokeza namna gani katika huduma na katika mambo yetu ya kila siku?
Wacha kwanza nirudi katika kisa cha Musa. Pale tukisoma hicho kisa kuanza kitabu cha Hesabu 20, ukianza pale mbele, wana wa Israeli walipolalamika, Musa na Aaron hawakusema lolote. Walienda kando na wakapiga magoti wakamwangalia Mungu. Hilo ni jambo ambalo walifanya vizuri. Lakini tunaona nyumaye Musa akiishiwa na nini? Na imani. Ndio maana akaifanya ile dhambi. Sisi nasi wakati mwingine hatuangalii Mungu tunapotoa ibada, tunatoa ibada ya sisi wenyewe ya kibinadamu. Baadaye tuangalie Mungu mwenyewe amesema nini katika maandiko yake. Na sana sana sisi wa Kristo tunapenda kutafsiri Biblia ndiyo itusaidie sisi, ama kwa jina ya Kiingereza itufavor.
Yes.
Badala ya kuacha mwandishi mwenyewe wa Biblia atuambie anataka nini wakati alipoandika hayo maneno. Kwa hivyo tunapotumika katika ibada ama tunapotumika katika kazi yoyote ya Mungu, tumwakilishe Mungu mwenyewe. Kitu kingine mtu anaweza hubiri na akitoka hapo anaambiwa na watu, na leo umehubiri vizuri, anaona kabisa amehubiri vizuri. Wakati wowote tunapofanya kazi ya Mungu, wacha sifa zimrudie Mungu.
Ndio.
Kazi yes, tuifanye sisi wenyewe, lakini tuifanye sisi pamoja na Mungu, lakini credit kila wakati irudi kwa Mungu mwenyewe.
Yes, Mchungaji Charles.
Ani ananishangaza. Unajua mchungaji, sisi ni wanadamu.
Ndio.
Unapokuwa unafanya jambo nzuri, ukisikia mtu akikuappreciate, "Thank you pastor, umenibariki sana." At least unasikia mzuri. Ijapokuwa tunatakana kumpa Mungu utukufu.
Utukufu.
Naona Musa, jambo lingine alilotenda kuongezea kile Anne na Eric wamesema ni kwamba Mungu alimpa Musa instructions.
Yes.
Zungumza na mwamba utoe maji.
Na mwamba. Yes.
Yeye badala ya kuzungumza na mwamba, hasira akakonga mwamba.
Akatwanga mwamba.
Tena si mara moja, mara mbili.
Mara mbili.
Kule kugonga mwamba, maana kulingana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:4, ule mwamba uliofuata ulikuwa ni Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo Musa aliambiwa ongea na Yesu. Badala ya kuongea na Yesu, akamtwanga Yesu. Maji yakatoka. Ndio maji yalitoka. Ijapokuwa hakufuata maagizo ya Mungu. Kuna mambo tunafanya wakati mwingine tunaweza kupata matokeo, lakini ni vizuri tuweze kufuata kulingana na vile neno la Mungu linafanya nini? Nasema.
Najua nikiangalia hapa naona Mungu ambaye amejaa na rehema nyingi sana. Hakutaka wana wa Israeli waendelee kuumia kwa sababu ya makosa ya kiongozi. Kwa hivyo saa zingine viongozi wanaweza fanya makosa na Mungu abariki wafuasi, lakini atakaye kuja kulipa gharama hiyo ya makosa yake ni kiongozi yeye mwenyewe.
Ni kiongozi.
Kwa hivyo wachungaji, viongozi wajihadhari sana, maana ni kweli Musa aligonga mwamba mara mbili, maji yalitoka, watu walikunywa, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ya tendo hilo hakuingia
Mwamba toka alikosa nchi ya ahadi.
nchi ya ahadi. Asante sana. Naomba tuweze kusonga mbele kidogo. Baada ya hapo Mungu anamuita Musa mlimani, ambia njoo, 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 njoo. Sijui alipoitwa na Mungu alihisi namna gani, na Mungu kwa nini amuite juu ya mlima? Nianzie wapi? Nianzie hapa ani.
Wakati alimuita juu ya mlima, alimwambia, kuna maneno ambayo alimwambia ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34. Unaweza anzia 1 mpaka 5 hapo. Akamwambia, kwa sababu hukutenda maagizo yangu, hutaweza kuufikia ule mji wa ile nchi ya ahadi ya Kanani
Ile nchi ya ahadi.
Ile nchi ya ahadi, ndio.
ambayo niliyoahidi. Lakini tunaona kwamba Mungu alimtenga ndio, lakini ni kama alikuwa anamtenga awe na muda naye. Lakini alimwambia kwamba utafariki kabla ufike kwa ule mji. Lakini Mungu ambaye ni wa rehema nyingi aliweza kumwonyesha nchi ya Misri, nchi
Nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
ya ahadi ya Kanani.
Yeah.
Eric, hii nchi ya ahadi alipoonyeshwa, unajua mlima Sinai na nchi ya Kanaani mahali iko ni mbali zaidi.
Ndio.
Mungu alimuongeza darubini hivi, alimpatia kadarubini ya kuona
Macho ya kuona mbali.
Kionjo kionjo.
ama ni vipi ilikuwaje?
Asante kwa mjibu wa maandiko matakatifu, naamini itakuwa ni salama. Tutasoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 34 na aya yake ya kwanza. Ni kwamba Musa akapanda kutoka uwanda wa Moab mpaka mlima wa Nebo, hata ya Gileadi, hata Dani na Naftali. Biblia inaendelea ikisema kwamba na nchi ya Efraim na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu. Kwa hivyo tunapata kwamba Mungu anamuonesha kionjo tu kwamba hii nchi ni vipi yani inaonekana kwa namna gani kwa mjibu wa maandiko matakatifu. Lakini swali ambalo nimepata kuliuliza ni kwamba je, alimuonesha kwa namna gani?
Ndio.
Alimpeleka pale?
Alimpatia telescope.
Ilikuwa kuaje kwa njia kipekee sana?
Ehe.
Mtumishi, naamini kwa njia ya imani. Alimuonesha kwa njia ya imani.
Alimuonyesha kwa njia ya imani.
Ndio.
Okay. Asante sana Mchungaji Charles.
Ni vizuri kweli, ni imani, lakini pia kwa kuongeza ni kwamba kuna ile tunaita macho ya kiroho.
Yes. Yes.
Ndio.
Hiyo darubini ya kiroho.
Darubini ya kiroho.
Tunaona kwamba Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo alipelekwa mpaka mbinguni, akaoneshwa vile mbingu ilivyo na akaona ile hekalu la mbinguni.
Ndio.
Ni kwamba Mungu mwenyewe kwa uwezo wake, kwa maana ni mwenye uwezo mwingi, labda pengine alifuta ile nchi karibu Musa akaiona vile ilivyo, ama alimbeba katika roho akampeleka akamuonesha hiyo nchi. Lakini kile ninachosema ni kwamba Mungu hajashindwa, hajapungukiwa na njia ya kuweza kuonesha. Kwa hivyo kwa macho ya kawaida Musa angeweza
Kuona nchi hiyo yote yote.
kusurvey hiyo nchi yote. Lakini nafikiri Mungu pengine alimchukua katika roho akamuonesha, akampa macho ya kiroho akaweza kuona hiyo nchi kana kwamba ni hivi sasa. For example, mara nyingi kuna vitu ambavyo Mungu ananionyesha. Siku ingine najikuta mahali hapo nashangaa, na hapa nilikuja lini? Nilikuja. Kumbe kuna wakati ambako Mungu anakuletea ndoto, unaona uko mahali na hiyo inaenda na utakumbuka. Lakini siku moja utajikuta katika hiyo situation unaanza kushindwa, kwani nilikuja hapa lini? So Mungu ana njia zake, na njia moja ni kwamba anaweza kukuchukua katika roho akakumpeleka akamuonesha nchi yote. Musa akaweza kuiona hiyo nchi yote kabla hajakufa, hiyo nchi ya ahadi.
Asante sana, na nafikiria ni vizuri mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba dunia ni mbili. Kuna dunia ya inayoonekana tunaita the physical, na kuna dunia ya kiroho.
Yeah. Sure.
Katika ulimwengu huo wa kiroho mambo yake huonekana katika roho, na Mungu ana uwezo wa kuonyesha watu wake mambo ambayo angetaka waone katika ulimwengu wa roho.
Kiroho. Sure.
Na ni vizuri tuelewe ya kwamba yaliyo katika ulimwengu huu unaoonekana ni ya muda, yaliyo yasiyoonekana, ulimwengu usioonekana, mambo yake ndiyo ya milele kama anavyosema Paulo.
Na hayo ni ya Mungu.
Kweli.
Si ni kweli kabisa?
Amen.
Basi baada ya Musa kufika mlimani, wakaongea na Mungu na Mungu amemuonyesha. Then ni nini ilitendeka baadaye, mchungaji?
Mchungaji, ni jambo la furaha ya kwamba walikuwa na Yesu. Yesu ndiye amempeleka pale mlimani.
Yes.
Huyu Yesu aliyenyorosha fimbo.
Ehe.
Lakini baada amemchukua tena mpaka mlimani.
Ehe.
Japokuwa alimpa habari mbaya ya kwamba my friend utakufa, utaenda kule.
Yes. Hutaenda.
Katika yale mazungumzo ya majadiliano yao, tunaona kwamba kweli Mungu ni wa rehema. Huyu Musa aliyekosea, lakini bado Mungu mwenyewe ndiye anayemwambia utakufa na nitakuzika. Na mahali alipomzika hakuna mtu aliyejua. Kwa hivyo habari hii anayompa, nafikiri lugha ya Mungu hata akikwambia unakufa leo, ijapokuwa Musa alijaribu kufikiria katika kitabu cha ile Patriarchs and Prophets, tunaona kwamba katika ile page ama ukurasa wa 471 Mungu anampa picha mahali vile alivyompeleka kule Misri. Musa anapiga hiyo picha vile alivyotoka akasumbuka jangwani mpaka kufikia mahali alipokuwa, ile miujiza Mungu alitenda kupitia kwake. Unaona, kwa mtazamo wa kibinadamu tunaweza kusema kwamba huyu Mungu ni mwonevu sana, lakini habari njema ni kwamba Musa alizikwa na tumaini.
Amina. Amina.
Nafikiri Yesu alimpa tumaini, alimwambia my friend, utalala. Na naamini ya kwamba kifo cha Musa ndio afufuliwe kama vile Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda kiko na sura moja, sura 9. Kwa hivyo kama unataka sura 1:9, maana Yuda 1:9.
Yuda 9.
So tunaona kwamba baadaye anafufuliwa. Wakati alipofufuliwa hatujui, alikaa miaka 20, alikaa miaka 300, hatujui. Lakini tunakuja kumuona akiwa amefanya nini? Amefufuliwa. Lakini jambo la msingi ni kwamba aliye mzika ni Mungu. Hatusemi Mungu alimuua. Labda Mungu alitoa uhai kwake, lakini hatusemi kuwa Mungu alimuua. Mungu haui, alimruhusu aweze kupumzika. And by the way, Musa hakuwa amefika miaka ya kufa uzeeni.
Ya kufa uzeeni.
Uzeeni, we do know, hatujui ni nini Mungu aliona mbele. Kwa hivyo mwenyekiti, watu wazuri hufa, si eti kwa sababu wanakufa kwa ubaya.
Watu wazuri hufa. Hapana.
Na mtu akifa akiwa mdogo si eti ya kwamba Mungu amemuonea.
Okay.
Mungu ana kusudi njema.
Kabla sija kuja kwako Eric, nataka uwazie jambo hili. Ni nini kizuri kinaweza tendeka kwa mtu ambaye ako karibu kufa, ama mtu yeyote ambaye anakufa? What is the best thing inaweza tendeka kwa mtu yeyote ambaye atakutana na mauti?
Yeah.
Na si mtu yeyote, zote tunajua tutakutana na mauti.
Mauti.
Wacha niseme jambo ambalo nimeona ni ufunuo, kwamba sababu ambayo Mungu anamuonyesha Musa maisha yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kumpatia nafasi ya toba.
Na ndio sababu alikufa akiwa na tumaini, akaghairi na akatubu yale mambo yote. Sasa ni nini kizuri kinaweza tendeka kwetu sisi tunaongojea kufa?
Asante. Unaposoma kitabu kile cha Mhubiri sura yake ni ya 9 na aya yake ni ya 5, Biblia inatufahamisha kwamba walio hai wanajua kwamba siku moja watalala.
Watakufa.
Lakini swali la msingi ni kipi? Yani ina maana kwamba ni habari ipi njema inaweza kumsubiria yule ambaye atakuwa amekufa? Ni kufa katika Bwana.
Amen. Amen.
Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya 5 na aya yake ni 28, inatuonesha ufufuo wa aina mbili: kufufuka kwa minajili ya uzima milele na kufufuka kwa ajili ya kupotea milele. Kwa hivyo itakuwa ni salama sana kama utakufa tukiwa tumelala ama tumelala katika upande wa Bwana.
Now, Ann, Yohana anasema katika Ufunuo 14 fungu la 13, amebarikiwa mtu ambaye anakufa akiwa ndani ya Yesu. Hivyo ni kumaanisha kuna kifo cha mibaraka na kuna kifo cha laana.
Laana.
Hii kifo cha laana ni gani? Tumeona ya mibaraka ni ya wale wanaokufa wakiwa ndani ya Yesu. Hii kifo imelaaniwa ni gani?
Kifo ambacho kimelaaniwa ni kifo cha mtu ambaye anafa lakini hamo ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu katika ufufuo wake utakuwa katika ufufuo wa mauti. Hivyo ndio naweza sema kifo cha laana ni kifo cha mtu ambaye ako ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu amepotea milele.
Ambaye hayuko ndani ya Yesu.
Yeah.
Mwalimu, hapo lazima pengine tuongezee hapo, maana kuna mafundisho mengi katika dunia ya kwamba unaona hata kwa programu imeandikwa ya kwamba amepiga vita vizuri.
Ndio, ni sawa.
Na unajua kwamba vita vyake amekuwa akipiga watu ngeta. Na alikuwa mlevi chakali.
Na alikuwa mlevi chakari.
Sasa alafu inaandika amepiga vita vizuri, mwenda ameumaliza na taji ya uzima inangojea yeye.
Amepiga vita vizuri. Yes.
Ni lazima mtazamaji tuweze kuwa very careful. Biblia inasemaje? Ya kwamba kuna kifo cha baraka vile mchungaji amesema. Kifo cha baraka ni unapomkubali Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yeah, amen.
Siku ile utakapokufa faili yako imefungwa. Hakuna maombi hata kama iwe ni ya bishop mashuhuri, wahubiri mashuhuri, hata tukikutana sisi wote watu wenye maombi ya kutetemesha, haitaweza kubadilisha hali yako. Badilisha hali yako wakati ambako unajua umpokee Yesu Kristo, hata ukifa ufe kifo cha heri, yani kifo cha baraka
Na ni vizuri msisahau jambo hili.
Mchungaji.
Yohana anasema heri anayepumzika, heri anayelala akiwa katika Bwana.
katika Kristo.
Kwa hivyo usingizi huu watu wanalala na wanarudi wanaamka, maana kuna hii dhana ya kwamba hata yuko huko sasa, huko anafurahi, ashafika sasa.
Amefika. Anakunywa chai na malaika.
Sasa Ann, tuambie jambo hili.
Asante sana mchungaji. Nilikuwa nanena kuhusu kifo cha Musa na kifo cha Yesu. Wote wawili waliweza kutengwa kando ili waweze kutayarishwa katika vifo zao. Kwa hivyo hata sisi, kwa sababu hatujui ni wakati mgani tutalala, kwa hivyo tunafaa kuwa tunajitayarisha kwa kulala kwetu wakati wowote. Kama Yesu atakukuta bado tukiwa hai sawa, lakini kwa wakati wowote tunafaa kujua uhusiano wetu na Mungu uko aje. Na katika swala la kifo, wacha tujue wakati watu wanakufa wanawekwa mahali pema peponi, kuna pahali Mungu ametenga naweka wafu, ama kunaendaje? Tutasoma vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ayubu 14:12.
Biblia inasema hivi: ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutoweka tena, hawataamuka wala kuamshwa usingizini.
Asante sana. Na tunaambiwa kwamba mtu anapokufa anawekwa mavumbini, analala na asiweze kujua jambo lolote. Na katika kitabu cha Mhubiri 9:5 inasemaje?
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Tunaambiwa hawajui jambo lolote, hawana kumbukumbu lolote. Kwa hivyo ni kama venye tunapolala hatujuangi jambo lolote. Kwa hivyo hakuna pahali Mungu anaweka watu. Tunalala sisi wote tukigojea kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya uchambuzi wa Biblia. Tunaingia katika pumziko, angalau tuweze kumeza kopo la maji na baadaye twarejea. Asante. Karibu tena katika sehemu ya pili ya lesson hii yetu ya uchambuzi wa Biblia. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 34. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, tuliona kulala kwa Musa ama kufa kwa Musa, na tukaona mahali Mungu alimzika, hatujui alimzika wapi, lakini kuna jambo ambalo tumeona la maana sana ya kwamba alilala akiwa na tumaini. Na kila mmoja wetu anaweza lala akiwa na tumaini, na njia ya kulala ukiwa na tumaini ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Katika sehemu hii ya pili tunaangazia jambo la pekee sana ambalo halijawahi tokea kwa mtu yeyote, ambao ni ufufuo wa Musa, na hatimaye tutatamatisha na ufufuo wa kila mmoja wetu tunaomwamini Yesu. Mchungaji Charles, ni kwa nini ufufuo wa Musa ni tofauti sana na ufufuo wa kama Lazaro na wengine ambao washafufuliwa katika Agano la Kale na Agano Jipya?
Katika Agano la Kale tunaona kwamba kuna mmoja tu ambaye alifufuliwa ambaye ni Musa. Wengine kama vile Enoko na Eliya walienda mbinguni pasipo kuonja mauti. Lakini Mungu akamruhusu Musa akafa na baadaye akamfufua. Mtazamaji anaweza kuuliza ni wapi Musa amefufuka? Unaposoma katika kile kitabu, Eric unaweza kusoma kitabu cha Yuda, Yuda 9, Yuda mstari wa 9. Mtazamaji yule nikwambia Yuda iko na sura moja tu. Yuda 9 inasemaje Eric?
Wacha nisome, nishafika hapo.
Soma, ndio mwenyekiti.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Asante. Na ningependa kumchangamsha mtazamaji kidogo.
Ndiyo.
By the way, shetani hapa alikuwa correct. Kwa sababu ukweli ni kwamba Musa alitenda dhambi.
Ehe. Ndiyo.
Alikosa kumstahi Mungu. Akapiga mwamba, akakosa kufuata maagizo ya Mungu, akapiga mwamba mara mbili.
Ndiyo.
Kwa hivyo Ibilisi alikuwa na haki ya kusema huyu bwana, huyu alitenda dhambi.
Hii mwili ni yangu hii.
Ni yangu hii, hii ni wangu.
Hii achana na hii. Ehe.
Na ningependa kumwambia mtazamaji ya kwamba ikiwa hujamkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, shetani anadai wewe kama mali yake na atapigania wewe. By the way, alipigania yeye, hakujua ya kwamba Mungu alimsamehe Musa, na baada ya kumsamehe akawa na tumaini, na tunaona ya kwamba tumaini hilo likaweza kuwa translated, likabadilika likawa ni ufufuo. Na Musa kweli alifufuka. Ndio tunaona ya kwamba unaporudi katika kitabu kile cha Mathayo 17, mahali uso wa Yesu ulibadilika, kuna watu wawili walimtokea.
Ndiyo.
Unaposoma 17 mstari wa 3 na 4, watu wawili hawa ni Musa na Eliya.
Na Eliya
Na tunajua kwamba Eliya alikuwa amepelekwa mbinguni, amepaa kwenda mbinguni pasipo kuonja kifo.
alipaa. Ehe.
Na tunajua kwamba Musa, tunaona shetani akipigania mwili wa Musa na Yesu.
Ndiyo.
Na wewe unajua automatically vita vya shetani na Yesu, mshindi ni Yesu. Musa aliweza kufufuliwa kwenda mbinguni. Sasa hii wanamtokezea. Na wanatokea. Kwa nini hawa wawili? Kwa nini Musa na Eliya?
Na Elija.
Hii inatuonesha jambo moja, ya kwamba kama vile Eliya alivyopaa kwenda mbinguni pasipo kuonja mauti, wakati ambako Yesu atakapokuja, kuna watu ambao wataenda mbinguni kwa kubadilishwa pasipo kuonja mauti, ambao wanawakilishwa na Eliya.
Ndiyo.
Alafu sehemu ya pili, kuna wale ambao watakufa akiwa na heri, wakiwa na baraka, wakiwa wamekufa katika Bwana.
Ndiyo.
Hawa wanaokufa na Bwana, wanaokufa katika Bwana wanakufa na tumaini la ufufuo. Watakapokuja kufufuliwa, hawa ndio ambao ni mfano wa Musa, ambaye Musa alikufa na akafufuliwa na akaenda mbinguni na anatokezea baadaye kuweza kusimama. Kwa hivyo Yesu Kristo yeye ataokoa wale ambao walikufa akiwa wanamwamini wataenda mbinguni. Maana Kristo Yesu ndio ufufuo na uzima, ya kwamba yeye sasa wale watakaofufuliwa wakiwa wamekufa ni kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Na wale ambao wataenda mbinguni pasipo kuonja mauti ni kwa sababu ya nani? Ya Yesu.
So nafikiri hawa wawili wanakuja kama mifano ya wale wawili ambao wataokolewa kutokana na Yesu Kristo.
Asante sana Eric.
Ndio mtumishi.
Lazaro alifufuliwa na Musa amefufuliwa.
Kweli. Ndio.
Tofauti ni nini?
Asante. Kwa mjibu wa maandiko matakatifu unapata kwamba tofauti kati ya Musa na Lazaro ni hii kwa njia kipekee sana. Ni kwamba Musa kama alivyotangulia kusema mtumishi ni mfano wa Kristo, the type of Christ. Hilo ni jambo la kwanza ambalo napaswa kulielewa katika kipindi hichi ama katika mambo ya Musa na kufufuliwa kwa mtu anaitwa Lazaro. Lazaro yeye alipata kufufuliwa tunaposoma katika maandiko matakatifu. Japo kwa mjibu kama nilivyotangulia kusema mtumishi, ni kusema kwamba huyu alikuwa ni mfano wa Kristo. Tofauti.
Asante Ann, changamkia jambo hilo. Kuna kitu ninatafuta. Hawa wawili wamefufuliwa na wengine wengi pia walifufuliwa. Unakumbuka hata Tabitha, huyu mama aliyefufuliwa na Petro. Tofauti kati ya hao waliofufuliwa katika Agano Jipya, hata katika Agano la Kale, kama yule mtoto wa yule mama ambaye ni Elisha alikuwa kwake ama ni Elijah?
Elisha.
Ni Elisha.
Yeah.
Tofauti ya hawa wote waliofufuliwa na kufufuliwa kwa Musa ni gani? Wote wanafufuliwa na Mungu, hapo hakuna swali, lakini kuna kitu ambacho ni tofauti kabisa.
Tunaona kwamba Musa alifufuliwa na hakufa tena.
Aha.
Lakini hao wote waliofufuliwa na Kristo, Tabitha, Lazaro na wengine, wao waliweza kufa tena.
Na wengine
Walifufuliwa wakakaa kwa muda tu, lakini wakalala tena.
Na wakarudi wakafa tena.
Hiyo ndio naweza sema iko tofauti ya hao na wengine, ya Musa na wengine
Aha. Kwa hivyo Musa alifufuliwa katika ufufuo wa uzima
wa milele.
Wa milele.
wa milele. Hawa walifufuliwa wakarudishwa katika uzima wa kawaida. Unajua, niliwaambia dunia ni mbili, kuna ya kawaida na ya kiroho.
Uzima wa kawaida. Kiroho.
Musa alifufuliwa na akaingizwa katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo hakuna mauti. Hawa walifufuliwa wakarudi katika ulimwengu wa kawaida, mahali ambapo sheria ya wakati lazima ingewatawala kubadilika na kuzeeka tena na kufa tena.
Ingewatawala.
Asanteni sana. Nafikiria tuweze kuendelea mbele kidogo. Umetaja, lakini ni vizuri tuweze kuingia kwa undani zaidi.
Yeah.
Ni kwa nini tunalo tumaini la ufufuo? Kwa nini tuna tumaini la ufufuo? Watu waliokufa, watu waliokuwa katika Agano la Kale kama Musa sasa ashafufuliwa, si ni kweli? Na katika uzima. Sisi ambao tuko katika kipindi hiki cha Agano Jipya, tumaini letu na wale pia tumaini lao lilitokana na nini la kuishi tena? Mchungaji.
Asante sana mwenyekiti wetu wa kikao. Jambo la kwanza tukumbuke ya kwamba kifo cha Yesu Kristo ni kwa ajili ya watu wote.
Amina, amina.
Biblia inasema katika Ufunuo 13:8 ya kwamba yeye ni kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Ya kwamba wote waliokufa kabla msalaba wa Kalvari walikufa na tumaini la uzima katika msalaba wa Yesu Kristo.
Yes.
Walikufa na tumaini. They died with the hope of the cross.
Yes.
Na wale ambao pengine watapata uzima milele watafufuliwa baada ya msalaba, wanafufuliwa kwa kuamini tukio la msalaba ambalo limetokea.
Yeah. La tukio la msalaba.
Kwa hivyo kama vile msalaba wa Yesu unavyosimama hivi, unaunganisha mbingu na dunia, alafu kuna ile inakata cross.
Yes.
Ile inakata cross ya kwamba tangu mwanadamu alipoumbwa mpaka mwanadamu wa mwisho wote wanajumuishwa katika msalaba wa Yesu Kristo. Waliokuwa kabla ya msalaba wanafufuliwa kwa tumaini la kufa kwa Yesu Kristo ambaye kulikuja baadaye. Na wale wanaofufuliwa baada ya kifo cha Yesu Kristo wanafufuliwa kwa tumaini la kifo cha Yesu ambacho tayari kimetokea. Ndio sababu Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Aniaminie ajapokufa atakuwa anafanya nini?
Ataishi.
Ataishi.
Asante sana.
Asanteni sana.
Katika Agano la Kale, Eric, Mungu kuna vitu alikuwa amepatia watu wa Agano la Kale Ama mambo ambayo walikuwa wanayafanya ili waweze kuwa na matumaini katika msalaba unaokuja. Tuambie baadhi ya mambo haya. Si mengi, by the way, ni kama ni jambo moja walilokuwa wanalifanya sana ambalo lilikuwa linamlenga nani?
Yeah. Yes.
Kristo na kuleta hayo matumaini.
Asante kwa swali mtumishi. Unaposoma kitabu kile cha Kutoka sura yake ni 25 na aya yake ni ya 25 na aya yake ni ya 8. Na mimi nimepatia. Imetuonyesha picha hile ambayo ni ya hekalu. Na katika hekalu unapata kwamba kuna dhabihu zilizokuwa zinatolewa. Na miongoni mwa dhabihu ilikuwa ni kutoa mwana kondoo. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ya kwanza na aya yake ni 29, nasema kwamba na Yohana akamwona Yesu akija katika siku ya pili, akasema, tazama huyu ndiye mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu.
Ndio. Aha.
Mwana kondoo wa Mungu.
Wa Mungu. Asante mtumishi.
Mungu.
Sio mwana kondoo wa kila mtu, aondoaye dhambi za ulimwengu.
Mwana kondoo wa Mungu. Asante sana. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji uelewe ya kwamba wale waliokuwa katika Agano la Kale ufufuo wao ni kupitia kwa Yesu, kwa sababu hiyo kafara walizokuwa wanazitoa zilikuwa zinamlenga Yesu. Ndio sababu mchungaji akasema walikuwa na tumaini kwa Yesu anayekuja. Mwalimu Ann.
Mwenyekiti, kabla hujaenda mbali, kuna watu fulani wa dini fulani wanaouliza ya kwamba je, damu ya Yesu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita na ikakauka inawezaje kuosha mtu, kukuosha wewe
Ambaye uko hapa.
ambao uko hapa? Naona ndio nauliza kwamba hata wale wanakondoo waliokuwa wanachinjwa ilikuwaje mpaka damu yao inasimamia dhambi za watu wengine, watu wale waliomtoa mwana kondoo? Ni kwamba mpango wa Mungu ni mkamilifu.
Ndio.
Alipanga kwamba kupitia kwa wale wanyama waliochinjwa hekaluni walikuwa wanamlenga Yesu Kristo, ambaye vile Eric amesema ni mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya nini?
Ndio. Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Maana yake ni kwamba nataka nitangazie mtazamaji ya kwamba kuokolewa kwetu kuna mtegemea mmoja tu, Yesu Kristo. Kama vile wale wengine kuokolewa kwao kulimtegemea nani? Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ya kwamba Mungu anapopanga jambo ni kana kwamba limetokea.
Ya ulimwengu. Amina.
Ijapokuwa litakuja kutokea baadaye, ni kana kwamba limetokea tayari.
Limetokea.
Yeah.
Asante sana mchungaji. Swala hili la damu ni vizuri watu waweze kulielewa. Kitabu cha Waebrania 9 na fungu la 14 inasema Yesu aliimwaga damu na alipokuwa anajitoa, Roho wa milele ndiye alimfanya aweze kujitoa. Kwa hivyo kule kuweko kwa Mungu Roho Mtakatifu ambaye pia ni Mungu milele kulifanya damu ya Yesu iweze kuwa na umilele. Ndio sababu hata anapoingia mbinguni hakuingia na damu ya mbuzi na kondoo ama ya wanyama, aliingia na damu yake mwenyewe. Na wakati huu anapotuhudumia, hatuhudumii kwa damu ya wanyama, anatuhudumia kwa damu yake yeye mwenyewe. Na kwa sababu ya huyo Roho wa milele ama kwa sababu ya damu yake kuwa na umilele, ndio sababu ina uwezo wa kutakasa dhambi zote zilizotendwa kabla ya msalaba kwa wote waliokufa wakiwa wanaamini msalaba. Ndio sababu ina uwezo wa kutakasa wote ambao wako baada ya msalaba. Tukishafufuliwa, maana kuna ufufuo, tumeliangalia jambo hili, tuna matumaini maana Yesu alikufa na akafufuka. Tutafanana namna gani? Tutakuwa namna gani? Tutakuwa na huu unyonge na hii tabu ya kugongwa na influenza na corona ama tutakuwa namna gani?
Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kuto kuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Tunaambiwa kwamba watakao kuwa wamelala katika Kristo wataweza kuamka. Na sisi ambao tuko hai katika Kristo tutaweza sisi wote kubadilishwa mwili, tupewe mwili mpya ambao si wa kubadilika. Kwa hivyo huu mwili ambao Ni wa dhambi, hatutaweza kwenda nao mbinguni, lakini utaweza kubadilisha.
Asante sana. Naona mchungaji una jambo.
Mchungaji, unajua hii mili ambayo tuko nayo inaathirika. Hata unapoangalia kichwa changu naona nywele imeanza kubadilika.
Ndio.
Naona nikiangalia wewe naona nywele inaanza kupotea.
Ndio hiyo.
Haya ni madhara ya mili ya dhambi.
Ya dhambi.
Naona mili ambayo baridi ikikuja tunasikia baridi.
Ndio.
Tukiwa tunakuwa wagonjwa. So ni kwamba tumaini letu ni kwamba kupitia kwa Yesu Kristo atakapokuja na katika ufufuo, tumaini letu kuu ni kwamba tutabadilishwa, tutapewa mili ya utukufu, mili ambayo haisumbuliwi na ugonjwa wala baridi wala joto. Na ile ndilo tumaini letu, ya kwamba mtazamaji, tunapokufa na mili hii inarudi kwa udongo, lakini baadaye tutabadilishwa na kupewa mili ya utukufu, glorified bodies.
Amina. Asante sana mtazamaji na asante sana mchungaji. Maisha ambayo Mungu ametuwekea, lugha ya mwanadamu haiwezi kuelezea. Ufufuo wa kutoharibika, wa kuishi milele na milele, miili ambayo haigonjeki, na sio tu miili, hata mazingira ambayo haina dhambi, mazingira mazuri ambayo tutakaa bila taabu ambazo tunakutana nazo wakati huu. Na kwa hivyo njia pekee ya kujikuta katika uzuri huu ambao lugha ya mwanadamu haiwezi ikaelezea ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Hapo ndipo tunapofika tamati ya kipindi chetu cha Uchambuzi wa Biblia. Usisahau kuendelea kutazama kipindi cha Kungali Kuna Tumaini kinacholetwa kwetu na Mchungaji Mwakalonge, na kinaanza saa 12 hadi saa 2 kila siku mpaka tarehe 1 mwaka unaokuja. Mchungaji Charles, naomba utufungie kwa ombi.
Mtazamaji, tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu katika Kristo Yesu tumepata tumaini. Asante sana kwa fundisho hili ambao tumefikia tamati yake katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mkumbuke mtazamaji wetu, ukambariki tunapokaribia kufikia tamati ya mwaka huu. Aendelee kumlinda hata katika msimu huu wa Krismasi. Linda watu wako wanaosafiri na watunze. Zote Bwana, tumaini letu ni kwamba Kristo hivi karibuni anaporudi tutaingia katika makao mapya na kufaa kutokuharibika. Tunashukuru sana kwa yote ambao umetutendea. Bariki wale wote ambao ni wanaotuelekeza katika kipindi hiki na katika runinga hii ya Hope Channel Kenya. Asanteni sana Bwana kwa kutulinda mwaka mzima. Tunapoingia katika mwaka mpya na kuingia katika uchambuzi, tunaomba kwamba utulinde kila mmoja wetu tutakapofuka. Matumaini yetu ni kwamba utakuwa nasi. Na asante Bwana kwa maana utakuwa pamoja nasi na utakuwa pamoja na mtazamaji, maana ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba.
Amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana, tuendelee kubarikiwa na tuwe na mwaka mzuri unapoisha na pia mwaka mpya ambao umejaa baraka za